Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ebana, karibu tena na tena waungwana, nakwambia assalamu alaikum. Mimi naitwa Chiwaga, wengi wanifahamu hivyo, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Wazee wa kibao ise huwa wanakumbuka kwamba lengo letu sisi kama Gen X ni kuja mtaani kuzunguka wadau tofauti tofauti ambao wanafanya muziki, haswa muziki wa Bongo Flava. Lengo ni kutimiza malengo yetu kama vijana katika masuala tofauti tofauti. Nifuate kwenye IG yangu natumia kama CWG, Facebook pale natumia kama CWG Chiwaga. Natumaini kwamba utakuwa ni muelewa kama una talent, una taaluma, pia vile vile una ujuzi tofauti tofauti na unatamani kufika sehemu. Sisi kama Gen X, tuambie ulipo, tunakufuata tu, maana lengo letu ni kukusaidia wewe ambaye unafanya muziki, unafanya filamu, unafanya vitu tofauti tofauti ambavyo vina maendeleo kwenye nchi yetu. So niko na jamaa ambaye anafahamika kama Dynamic. Huyu jamaa ni msanii pia vile vile mjasiriamali, utapata kufahamu mengi kutoka kwake. Karibu kwenye show. Kama nilivyokuambia, niko na jamaa ambaye anafanya muziki, anafahamika kama Dynamic. Sasa utapata kufahamu Dynamic ni nani na anafanya muziki wa aina gani. Aje brother?
Bana kama dawa.
Kwa huku Dar ndo umezaliwa au kuna sehemu ambayo umetokea tofauti na Dar es Salaam? Kuna mkoa tofauti?
Amna, mimi ni mzaliwa wa Bukoba.
Bukoba.
Yeah.
Tuende kwenye pointi maalum. Unafanya muziki na muziki wa Bongo Flava sasa hivi umeshika kasi sana duniani. Watu wanafanya muziki wa tofauti. Wewe unafanya muziki wa aina gani, na huo muziki ambao unafanya unaamini kwamba una vigezo vyote vya kufanya ufike sehemu ambayo wenzako wamefika?
Yeah, naamini kwamba wote na uwezo kwa sababu
Muziki ambao unafanya ni muziki gani?
wazuri.
Muziki wa Zuku.
Yeah.
Nani alikushawishi kwa mara ya kwanza ukaona huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wanani inspire mimi kufanya muziki huu hapa ambao wanafanya sasa hivi?
Na mwanangu anaitwa Rasmo. Huyo Rasmo ndo kila kitu, yani ananishauri bwana, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, nikaona it's okay. Na nikafanya kweli, ngoma zikaenda.
Huyu jamaa ni msanii, huyu jamaa ni mwanaharakati au ni nani? Kwa sababu najuaga ma role model siku zote wanakuaga labda yule ambaye anafanya kitu ambacho unatamani kukifanya. Huyu jamaa ni nani? Mshauri, msanii au amekaa kwenye level gani?
Yeah, yule ni msanii pia kama mimi.
Amefikia chati gani kabla?
Hivi karibuni naye kuna nyimbo ambayo ataachia. Naye pia mtamjua.
Kwa hiyo yeye ndo alianza kukutambulisha kwenye muziki kabla wewe hujatoka.
Niseme hivyo.
Okay. Tuende kwenye pointi nyingine ambayo watu wengi sana huwa wanashindwa kuijibu. Wewe unafanya muziki wa Zuku na kuna watu wengi sana ambao wanafanya muziki wa Zuku. Utofauti wako wewe na hao ambao wapo kwenye game ni upi?
Mi nahisi utofauti wangu mimi na wao, naweza nikasema kwamba kujiamini kufanya kazi, kazi zikiwa nzuri.
Na hao wanajiamini. Ukisema kujiamini kwenye kazi, na hao pia wanajiamini kwa sababu kuna kitu special unasema mimi hiki ni cha kwangu, nahisi hata hao ambao wanafanya Zuku akina Diamond na nani hawana. Tuzungumzie upande wao, kuna watu wengi wanafanya muziki lakini sasa hivi kwenye game kidogo hawasikii kama walivyokuwa wanasikika zamani. Wewe una kitu gani? Na hii 2020 tunaiona ilivyokuwa kazi kazi. Baba inatoka corona inaingia hii. Wewe umejipanga vipi kusema mimi nina kitu special ambacho tunaona?
Kiukweli mimi niseme vitu vingi sana. Na ukiangalia kwa sasa hivi wasanii wengi sana wamebase kwenye mapenzi. Unajua mimi nachokuja nacho ni kitu ambacho hakijabase sana kwenye mapenzi, ingawa mapenzi ni yapo tangu kitambo, ila mimi naamini kwamba hichi ambacho nimekuja nacho kitawafurahisha watu ambao wanasikiliza. Na niseme tu kwamba waendelee tu kunipokea kwa sababu ngoma zipo nyingi ambazo zinakuja. Yeah, hivyo.
Kuna kitu ambacho Watanzania wengi wanasema kwamba ukisema wewe unaimba nyimbo itakuwa sana haihusu mapenzi. Mimi naweza kukwambia pia itakuwa game labda ngumu upande wako. Kuna mtu alikuwa akiitwa 20%, unamfahamu?
Yeah.
20% aliimba nyimbo kali sana na zenye kuelimisha nchini kwetu Tanzania. Akafanya vizuri, akapata tuzo nyingi, lakini kwa sababu wa Tanzania au tuseme watu duniani mapenzi ni sehemu ya maisha yao, wakaona baadaye vitu ambavyo vinaenda kuna hivi havipo, hivi havipo. Sasa hivi 20% haumsikii. Ukisema wewe unaimba kuhusu maisha ya daily, mwisho wa siku maisha nao watu watakupindisha, au unachukuliaje kwa upande wako?
Sijasema kwamba nimehama kabisa kwenye nani ya mapenzi, isipokuwa Yaani zipo kazi ambazo unaweza ukafanya na sio za mapenzi na zikaenda fresh.
Okay. Labda nikuulize swali la utani. Labda unaweza ukaniambia bwana mimi iko hivi, si ndio? Ni kitu gani mpenzi wako akikufanyia unakuwa na mind sana?
Cha kwanza sipendagi dharau.
Akikuletea dharau,
Hapo tunagombana.
umempenda kweli huyo mpaka unagombana naye, yani maslahi. Kwa dharau zipo ujue, kuna mtu anaweza kukufanyia dharau lakini katika comedy. Wewe dharau gani ambao unamaanisha hii akinifanyia itakuwa imenitouch sana?
Unajua pale mnapoanzisha mahusiano, umeona, unaambia bwana mimi kitu fulani na hiki na hiki sikipendi, au afa anakuja kurudia kitu kile kile, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukakuta hiyo inaweza ikaleta mtafarakani fulani, lakini baadaye anaisha, isipokuwa mwenyewe afahamu kwamba kitu fulani hakipendi.
Swali ambalo huwa muda mwingi sana napenda kuliuliza ni hili. Watu wengi tunatumia social media, tunatumia social network ili mradi ku promote kazi zetu, kufanya biashara pia vile vile na vitu vingi. Tuzungumzie kwako wewe ambaye ni msanii, unatumiaje mitandao ya kijamii kwenye kupublish kazi zako, kufanya vizuri ili mradi utoboe hapa ambapo sasa hivi upo?
Kuachia ngoma nahakikisha kwamba sehemu zote imefika, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, yani kote yanafanya iende, kwa sababu unajua watu wengi sasa hivi wamebezi sana kwenye mitandao ya kupitia simu.
Poa.
Kwa hiyo ina maana mtu anapopitia hivi kwenye simu, Dynamic kaachia ngoma ipo vipi? Ina maana kama ipo Facebook ataenda YouTube, ataona ipo vipi, kama ni video, kama ni audio ataisikiliza hivyo.
Okay. Ni kijana gani ambaye sasa hivi kwenye game katoboa, au naamini kwamba huyu mshikaji the best kwangu, na ninavyomuona tu kuna kitu cha special ambacho anakifanya, hata mimi natamani nifanye Watanzania wanisikie?
Wa kwanza ni B2K.
B2K.
Yeah.
Unahisi ana vigezo vyote vya Watanzania kumpokea kama ulivyompokea?
Mimi naona anavyo kwa sababu kila sehemu napofika yani B2K wanamfahamu. Na kuna vitu fulani hapo ambavyo naona mshikaji anaweza na mimi sio vigumu kwangu.
Okay. Mimi kuna segment yangu moja ambayo napenda sana kuitumia. Ukiwa mwanamuziki lazima uwaimbie watu waamini kwamba anachokifanya na anachokisema kinaendana. Maana ya muziki sisi wenyewe tunaufahamu ujue, ingawa tunaufanyia matangazo kwa watu. Bana, show love kwa wadau ambao wanakuona this time kwamba wewe ni msanii na sio kilele mama, kwamba muziki unaofanya na unaofahamu vizuri. Imba, yani imba kweli, kama freestyle, kama muziki wako, imba kwa sababu Tanzania, dunia inaenda kutazama sasa hivi. Show love.
Nina pesa na bata nalipa, apiga gambe usivunje chupa, ah, ah. Wapi shangwe wanangu atandika, ah. Vunja vunja waonyeshe sifa, mashetani akikupanda ingia kati ucheze cheza mwendo shakushaku bala kibabe nacheza.
Inatosha, inatosha. Okay, natumaini kwamba umeenjoy. Kuna wadau wa Tandika, wadau wa Buza, wadau wa Kariakoo, wadau wa Ilala. Unasema unajua kuimba eh? Unasikia unajua kuimba huko eh? Sasa nisikilize. Huu ni mziki ambao sisi tunahitaji. Waswahili wote ambao tunafanya muziki mzuri lakini hatuonekani, basi Gen X ndio sehemu special ambao tunatamani tukuone kinaga ubaga. Huyu jamaa ameimba, kiukweli kuna kitu ambacho kwenye moyo kimenijenga, na msemo ambao unasemaga kwamba jamaa ana kitu, jamaa ana kitu. Enjoy kwa kile ambacho amekupa, na kukumbusha tu tena na tena kwamba huyu jamaa ni mwanamuziki ambaye anahitaji support yenu nyinyi wadau ambao mnamtazama sasa hivi kupitia Gen X Online TV. Lengo lake ni kutimiza ndoto ya muziki kama ulivyomsikia, amepitia hustle nyingi, wadau wengi anawakubali, lakini kaonyesha kile ambacho anacho. Basi mpokee, ya nini kutia gumzo wakati jamaa anajua? Bana, tuzungumzie YouTube, unatumia jina gani?
Dynamic Classic.
Dynamic Classic. Instagram na Facebook unatumiaje, na Twitter pia?
Kote jina hilo hilo moja, Dynamic Classic, kote ukiingia Facebook, Twitter, Instagram hadi YouTube.
Jamaa anaitwa Dynamic Classic. Na sisi tunamaliza kwamba Gambe na nini nalipa, unajua zile bana. Nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, nazungumza Gen X Online TV, like pale, comment, share, kwa sababu hivyo ndio vya kutengeneza sisi wadhifa wa kupendeza, kuvaa kanzu, pamba kali na kila siku kwa good kinoma noma. So ingia kwenye IG yangu pale, andika tu CWGTZ, Facebook andika tu CWG Chiwaga, utakuwa umetisha ile kilobause, ile kilobause. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.